Habari mpenzi mtazamaji wa Agha Media, bado tuko ndani ya Kinyope na tumebakiza siku moja tu tuweze kumaliza mkutano wetu. Lakini katika kupita pita kwangu nikakutana na baba ambaye ni mwenyeji wa Kinyope na ana muda mrefu sana mahali hapa. Tunatamani kujua machache kuhusiana na Kinyope. Kwa nini inaitwa Kinyope? Kuna nini Kinyope? Kuna nini cha kipekee ndani ya Kinyope ambapo kwenye vijiji vingine hakipo? Shikamoo mzee.
Habari yako?
Salama, habari ya uzima?
Salama tu mama.
Tungependa kufahamu majina yako na tungependa pia kujua una muda gani toka umekuwepo Kinyope.
Kinyope na miaka kama 18 hivi.
Na okay, na majina yako tafadhali.
Majina yangu anaitwa Abdalla Mohamed Likumba.
Umesema una miaka 18 toka umekuwepo Kinyope.
Sawa.
Na kuna kitu gani ambacho kimebadilika sasa hivi na miaka ya nyuma kilikuwa hakipo Kinyope?
Zamani kulikuwa na kilimo cha kumwagilia ilikuwa hamna. Sasa hivi kuna ulimaji wa kumwagilia ule kwamba mwaka unaweza kuvuna mara tatu. Sasa maendeleo kidogo yanaonekana yako nafuu kuliko zamani. Kilimo tulicho kilima mara moja kwa mwaka.
Na okay, umezungumzia kuhusu kilimo. Na ni kilimo gani ambacho kinakubali sana Kinyope?
Kilimo cha hapa bwana kinakubali sana ni mpunga.
Na kumbe Kinyope kuna mpunga.
Mpunga mwingi sana, mpunga unavuna mara tatu kwa mwaka mzima.
Na okay. Na kilimo kingine ukiachana na mpunga?
Na kilimo kingine kama vile minazi, miwa, vitunguu, nyanya, unaweza kulima kabichi. Inawezekana kwa sababu kuna mtu ambao kifuku na kiangazi haukauki maji.
Okay, sawa sawa. Na ni kitu gani ambacho unahisi kama kipo Kinyope lakini kwenye vijiji vingine hakipo? Ni jambo gani?
Kwanza ni maji. Maji vijiji vingine hawana maji. Sasa tunalingia sana hili bonde kwa ajili ya maji yakauki kifuku na kiangazi. Kifuku na kiangazi kuna maji. Sasa ukitaka kulima mchicha, ukitaka kulima bamia, ukitaka kulima chochote, viazi, nini chochote kile, unalima kwa ajili mto wetu una maji mengi sana, bonde letu lina maji.
Okay, katika kuzunguka kwangu Kinyope nimeona kuna majani mengi sana ambao yangefaa kwa ajili ya mifugo, lakini naona kama wakazi wa Kinyope asilimia kubwa hawafugi. Hiyo ni kwa nini?
Ni asili, hatuna asilimia 100% mambo ya mifugo. Ndio maana unaweza kukaa hapa tarafa mzima ukuta ng'ombe hata 40 hawafiki. Kwa sababu mambo ya mifugo huku si wafugaji. Si watu tunajua kulima tu, lakini mambo ya kufuga hatujui. Kukuta ng'ombe akikaa mwaka unachinja unakula basi. Yaani ufugaji sisi kusini hatuna, kwa hapa Kinyope ndo hamna kabisa.
Na okay, na hapa Kinyope kuna makabila ya aina gani ambayo yametawala sana Kinyope?
Kuna makabila sana wakuu wa mkoa wetu ni Wamwera. Wanaofuatilia ni Wandonde, wanaofuatilia ni Wayao. Ndo hasa ndo mitawala katika kabila letu katika mkoa wa Lindi pamoja na Kinyope yenyewe. Makabila makuu matatu, lakini zaidi sana ni Mwera, ni Myao, alafu nakuja Mdonde.
Ya, kuna wageni ambao wamewatembelea hapa Kinyope tukiwa mmoja wao. Je, unaweza kuzungumziaje ujio wao ndani ya Kinyope?
Ujio wao umeleta ubora mzuri sana kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeokoka. Nilikuwa na mkono unanisumbua nimepona. Sasa ujio wao mimi naona raha sana, nikitaka wakae hapa zaidi ya miaka mitatu, minne, mitano tunakuwa nao bado Yesu anasifiwa tu. Ndio nilikuwa nataka hivyo, lakini uwezo unakuwa saa nyingine mdogo, uwezo kukaa nyinyi hapa mwaka mzima au miezi. Kwa sababu mambo mengi sana yameyafanya mengi tu tumeyaona.
Na unazungumziaje mwitikio wa watu wa Kinyope kwa ujio wa wageni?
Ujio wao ni mzuri, kwa mimi naona ni mzuri kwa sababu ni nini? Kama ulikuwa hujaokoka utaokoka. Kama ulikuwa ni mgonjwa umeombewa umepona. Na mimi mwenyewe naongea hapa nimeombewa nimepona na nimeokoka.
Sawa sawa. Okay, na ni kuna tamaduni gani ndani ya Kinyope ambazo huwa mnazifanya sana?
Hapa tamaduni zaidi sana. Yaani kama kwa mfano mtoto amefikia miaka 7 au 8 anatahiriwa kama wa kiume. Kama mtoto wa kike anatumia tu nani, yani ile nini mila za kienyeji tu za kawaida, lakini mtoto wa kike huku kwetu hatutahiri. Lakini wa kiume ndo anatahiriwa, alafu anachanganywa na yule mwanamume anatolewa, anachezwa ngoma, ndio inaonekana kwamba mila zetu zinakuwa hivyo, lakini watoto wa kike huko si hatutahiri.
Okay, na ni kuna vinywaji gani vya asili ambavyo vinapatikana Kinyope?
Huku bwana inapatikana sana tembo, ni hiyo pombe inatoka kwenye mnazi. Nasikia alafu unaweza kutengeneza pombe ya kienyeji ya mtama au ya muhogo ikawa pombe watu wakaendelea kunywa vizuri tu. Ndio pombe zetu za kunywa hizo.
Okay, na watu Na watu wanapendelea pombe gani zaidi kati ya hizo?
Mnazi, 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 mnazi ndio nakunywa sana. Hata mimi mwenyewe leo tu kwa nimeokoka, lakini kwa nishakunywa mnazi, lakini sasa kwa nimeshaokoka, basi itakuwa pombe tena mimi sinywi.
Amina, amina, amina. Amina. Mungu akubariki.
Amina, amina, amina.
Unaweza kusema neno moja kwa watazamaji wetu.
Mimi nashukuru kwamba ujio wenu kwanza hapa Kinyope, mkutano kama sasa hatujauona. Huu mkutano kama huu hatujauona, ndio mara ya kwanza kabisa mkutano huu kufanyika Kinyope. Na mimi mwenyewe mara ya kwanza kabisa toka nimezaliwa mkutano kama huu kuuona. Sasa yani tumefarijika vizuri vikubwa zaidi kwamba huu mkutano tumeuelewa, wahubiri tumewaona, na wengine wamepona na wengine wameokoka. Sasa utaji wenu kuja kwenu sisi tumesikia raha, kwangu mimi hasa nimesikia raha zaidi.
Okay, nafunga. Okay, huyo alikuwa ni mmoja kati ya wazee ambao wanapatikana Kinyope. Yeye amekaa Kinyope ndani ya miaka 18. Unaweza ukaona ni muda mrefu sana amekuwepo mahali hapa. Lakini jambo kubwa ni kwamba amefurahia ujio wa wanafunzi wa Cuthbert Ayomi Arts University. Mimi najua na wewe pia umefurahi na umejifunza mengi sana kuhusiana na Kinyope. Kama unatamani kuja kutembelea, karibu sana Kinyope. Iko Lindi. Unaweza ya na kuendelea kupata information zaidi zaidi kuhusiana na mambo yanazidi kuendelea Kinyope, unaweza kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii at Agha Media, lakini pia unaweza ukasubscribe na kubonyeza kitufe chekundu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Nawapenda sana.